Kwanza kabisa na washauri mabinti ambao mnatamani kuingia kwenye ndoa, muombe Mungu sana. Yaani wasiende wao kama wao, usiende kimwili. Wengi sana wanaenda kwa akili zao kuangalia mwanaume. Unamwangalia mwanaume yukoje, ana nini, ana gari. Anza na mwanaume sifuri, anza naye zero. Mwisho wa siku mtakuwa tu mabilionea. Kikubwa ni uvumilivu, uaminifu na kumuomba Mungu. Na wakati wa Bwana ukifika hakuna linalopingika.
Amina. Leo tupo hapa katika ushirika wa Kariakoo wa KKKT. Tumekuja kukutana na Bwana Isaac pamoja na Irene. Leo ni siku yao ambayo wanafunga pingu za maisha, nikimaanisha wanaanza ukurasa mpya wa maisha. Umependeza bwana,
Asante sana.
umependeza dada Irene.
Asante.
Unajisikiaje siku ya leo? Mnaisikiaje nyie wawili binafsi? Yaani ni siku mpya kwenu, nyie mnaichukuliaje?
Najisikia vizuri. Pia nachukulia ni kitu kikubwa, maana sio kazi rahisi. Na wengi wanatamani kufikia kwenye hii hatua, ila nasema Mungu ni mwema.
Dada Irene anasema si kazi rahisi, na maana kuna magumu amepitia mengi. Kaka, unatuambiaje, kuna ukweli katikati ya uchumba wenu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu kufika siku ya leo ni siku ambayo tumeitarajia muda mwingi na tulitamani kuifikia, lakini Mwenyezi Mungu katufikisha tukiwa salama salimini. Pia nashukuru watu wote ambao wamefika mahali hapa. Siwezi kusema sijisikii vizuri, najisikia vizuri sana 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 leo.
Okay. Unaweza kuniambia nani alikuwa wa kwanza kwenu kumfuata mwenzake? Nani alikuwa wa kwanza? Sisi kwa tamaduni zetu za Waafrika tumezoea mwanaume ndo anamfuata mwanamke, lakini kuna asilimia chache zimebaki kwenye 100, kama 30 hivi. Kuna asilimia chache katika tamaduni za Tanzania kwamba kuna baadhi ya wanawake huwafuata wanaume. Kwenu nyie ilikuwaje? Nani alimfuata mwenzie?
Kwanza siku zote anayeanza ni mwanaume kwa sababu tumeumbwa kutamani. Kutamani kitu unaweza ukaishia njiani, lakini mimi nilitamani na nikafikisha ujumbe na nikapewa nafasi kwa muda mpaka siku ilipokubaliwa kawa nanichukua hatua. Kwa hiyo mimi ndo chanzo, mimi ndo catalyst, mimi ndo kishawishi, kichochezi.
Unaposema kwa muda inamaanisha kwamba umetumia muda mrefu sana kumpata dada Irene. Ni muda gani uliochukua?
Sio muda mwingi sana, ila ilikuwa kama mwaka na miezi kama 5.
Dada Irene, ilikuwaje umechelewa kumkubalia bwana Shemeji mume wako?
Ndio maana toka mwanzo nikakwambia sio kazi rahisi. Kwanza wanaume kabisa huwa wana tabia ya udanganyifu. Yaani hiyo tabia huwa wameumbwa nayo. Kwa hiyo na mimi kama Irene, mimi ni mtumishi wa Mungu na wala siwezi kudanganyika kirahisi.
Vizuri sana jamani, watu vijana muende kanisani kuoa, kuna mabinti. Dada, umependeza sana, ongela sana.
Asante. Asante.
Kaka, naomba nianze kwa dada. Mke, naomba umwambie mumeo mpya, una neno gani la kumwambia kwa sasa hivi mnapoanza?
Oh, zaidi sana sitaacha kumuomba, yani sitaacha kuomba kwa ajili yake. Kila itwapo leo nitaomba kwa sababu ni Mungu ndo alionipa huyu. Mungu kanipa mume, kanipa rafiki. Kwa hiyo ni jukumu langu la kumtunza. Nitamtunza, nitamuombea. Yeah.
Umesikia maneno hayo?
Mazuri sana, lakini mimi sina mengi, lakini na matano. Moja, akumbuke au wote tukumbuke kwanza na Mwenyezi Mungu. Pili, awe na upendo. Tatu, awe na uaminifu. Na nafikiri ni tano. Awe msikivu kwangu na awe na yani na kitu ningesema kama msamaha. Bila msamaha hatufiki popote. Yeah.
Dada Irene, una ushauri gani kwa mabinti ambao bado ndo tunachipukia, tunatarajia na sisi mbeleni Mwenyezi Mungu atakapojalia tuingie kwenye ndoa?
Kwanza kabisa na washauri mabinti ambao mnatamani kuingia kwenye ndoa, muombe Mungu sana. Yaani wasiende wao kama wao, usiende kimwili. Wengi sana wanaenda kwa akili zao kuangalia mwanaume. Unamwangalia mwanaume yukoje, ana nini, ana gari. Anza na mwanaume sifuri, anza naye zero. Mwisho wa siku mtakuwa tu mabilionea. Kikubwa ni uvumilivu, uaminifu Na kumuomba Mungu, na wakati wa Bwana ukifika hakuna linalopingika.
Amina. Mimi nimefurahi na mmependeza sana, nawatakia maisha mema katika ndoa yenu.
Ndio.